Guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, jinsi ya kudesign mishono ya aina mbalimbali. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Channel hii ni mahususan kwa ajili ya kuonyesha mishono mizuri ya kisasa, mishono inayotoka, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifundisha mishono hiyo ya aina mbalimbali. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion kila siku tuna upload video ya mishono mizuri ya kisasa, mishono inayotoka na inayopendwa na wanawake wengi duniani. Hivyo napenda kuwakaribisha. Tulianza na sehemu yetu ya kwanza kuonyesha mishono ya harusi, na sasa hivi tuko katika sehemu yetu ya pili, lakini sehemu hii hapa kutakuwa na mchanganyiko wa mishono mingine. Kwa hiyo usiondoke, baki hapo hapo, tunaimalizia mishono ya harusi ili tuweze kuikaribisha mishono mingine ya wedding na mishono mizuri. Hivyo nataka tuizungumzie mishono hii kwa undani kabisa, kwamba mishono hii inafaa kuvaa mtu katika harusi ama haifai. Okay, siku ya leo nitaweza kudiscuss mishono hiyo, kuwaelezea mishono hiyo kama inaweza kupendeza katika muonekano wa harusi ama haiwezi kupendeza katika muonekano wa harusi. Tumezoea harusi zetu kuwa magauni ya harusi yanakuwa chini kama aina ya mwamvuli, kwamba yanakuwa yanavimba. Lakini nowadays mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo kudesigning za mishono zinakuwa za aina tofauti. Unaweza ukadesign mshono ukiwa una shape vizuri sana na ukawa muonekano ni mzuri. Kwa hiyo mambo yanabadilika every day na mishono inakuwa kila siku. Tumezoea kuona magauni ya harusi kuwa rangi nyeupe, lakini sasa hivi magauni ya harusi yamekuwa na mchanganyiko wa rangi tofauti tofauti, maybe pink, orange, lakini pia unaweza kuweka butterfly kama muonekano huo na harusi ikawa ni nzuri na muonekano wake ukawa ni nzuri. Kwa hiyo muonekano wa harusi ukawa ni mzuri na wa kuvutia sana. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion tutakuwa tuna discuss mishono hiyo. Lakini pia unaweza ukaandika comment kwa mshono wote utakao kuwa umeupenda, either ni wa harusi au mshono wote ambao utakuwa umeupenda zaidi, unaweza kuandika comment hapo chini. Lakini pia tunakaribisha maoni na ushauri. Unaweza ukashauri chochote, tufanye nini, tuboreshe kitu gani ili tu mishono iweze kudumu. Yaani mishono tuweze kuweka mishono mizuri. Kama unataka hair styling, kwa sababu TZ Fashion tunachokifanya ni kuanzia mwanzo, tunaanza muonekano wa nywele, muonekano wa makeup, lakini pia muonekano wa dress nzima. Hivyo ndio ambavyo tunadili ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo tutakufundisha jinsi ya kuweza kudesign mishono mizuri, lakini pia styling za nywele mbalimbali. Hususan hina tunatumia. Tunaweza kabisa tukakwambia kwamba hina hii hapa unaweza ukachora, lakini hina hii inapendeza sana ukiwa umevaa nguo za mikono mirefu au mikono mifupi. Lakini ndani ya TZ Fashion tutakuwa tunaeleza hivyo vitu. Kwa hiyo usiondoke mpendwa wangu, baki hapa hapa, fuatilia TZ Fashion. Kama hauja subscribe, subscribe channel yetu ili usipitwe na update zote tunazoziweka hapa za mishono. Kwa sababu natumaini kwamba naongea na mwana fashion na naongea na mtu ambaye anapenda fashion. Mpaka hapa tulipo ni kwamba wewe unapenda fashion. Kwa hiyo ulikuwa unatafuta sehemu sahihi ya kuweza kuangalia mishono mizuri au ya kujifunza mishono mizuri, basi TZ Fashion tupo kwa ajili yako. Nataka tuzungumze kuhusiana na mshono huu hapa. Huu mshono huu hapa, huu mshono angalia chini ulivyoweza kudesigniwa. Tumeweza kuweka ua upande wa kushoto, lakini pia kuna lesi ambayo imeweza kuwekewa hapo. Kuna swali najua nataka niwasaidie tu swali moja. Katika muonekano wa dress, muonekano wa mishono ya harusi, unakuta kwenye styling hiyo hapo ya juu, unakuta kwamba watu wengi kwenye sehemu hiyo hapo ya juu unakuta inavimba. Najua napokea sana maswali mengi, wanasema hivi, kwa nini hiyo sehemu ya juu hapo inakuwa inavimba? Ndani kunawekwa sponge. Nataka tu niwaeleze ndani kunakuwa kuna sponge ambayo inayowekwa. Hiyo sponge ndio ambayo inafanya mpaka kuwe na muonekano mzuri. Kama ni muonekano wa kopa, basi muonekano, si umeona hapo, hiwe na muonekano wa kopa, basi kopa lake liendane kabisa na muonekano wa ile dress. Haya mpendwa, nikasema hivi nisiwaache bure, niwaletee pia mishono mingine ya vitambaa vizuri.
Kuna mishono kama hiyo ambayo tunaiona hapa, yote ni ya vitambaa vizuri, lakini pia kuna mchanganyiko wa rangi kama hapo. Zote hizi ni designing jamani za mishono, mishono mizuri sana. Hii vazi nilisha kulielezea, lakini nataka nirudie tena. Hiyo V ambayo tunaiona hapo kwenye kiungio, sio lazima ukadesign tu ikawa ni nguo ya wedding, lakini pia unaweza ukashona nguo ya kawaida lakini ukaidesign kuwa na V ili tu kuleta muonekano mzuri katika nguo ambayo unaidesign. Hapa tuzungumzie styling za kawaida, mishono simple. Mishono hii inavaliwa muda gani? Muda wowote unaweza kuvaa mshono huu, ama katika mshono wa wedding ukachanganya rangi mbili kama hivyo, na muonekano wake wa nyuma ukawa kama hivyo, na ukawa ni nguo mmoja nzuri na ikakupendeza sana. Tukizungumzia kuhusiana na kiara, nilitumiwa, nilitandikwa comment watu wanataka mishono ya kiara, nikarudia tena kuelezea mshono wa kiara ndio huo hapo. Lakini kuna wale short pants. Short pants kama hivyo, 2 in 1 short pants ndio hizo hapo. Lakini kuna mavazi haya hapa ambayo ni jeje bwanga na nguo yake ya juu inakuwa na muonekano mzuri na kupendeza. Jamani, tumezoea kuona kwamba ngazi tatu zinakuwa magauni marefu, lakini magauni mafupi pia yanakuwa na rangi tatu. I mean kwamba mishono mitatu, na nguo zikawa za kupendeza sana na zikawa zina muonekano mzuri. Lakini pia nikasema niwaandalie mishono mingine ya simple, ambayo mishono hii ni ya simple sana, na mishono hii tunajua wapi tayari tunaweza kuvaa na tukawa na muonekano mzuri. Haya, hiyo ni jumpsuit jeje, nimeweza kuileta hapa na muonekano wake, na pia nikaamua kuwaekeni blouse nzuri na ya kupendeza sana. Mpendo wangu, nataka sasa hapa tuanze kudiscuss mishono hii ambayo nimeiweza kuiweka hapa. Tukianzia na mshono wetu wa black huo hapo. Hii ni nguo ya wedding. Ukiangalia juu ina designing nzuri sana za maua, chini ni plaining, lakini katika mikono tumeweza kuweka lesi ya muonekano mzuri kabisa. White and black. Nilishawahi kuzungumzia white and black hapa. Kwa hiyo hiyo nguo ya white and black hapo ni nguo moja nzuri, na nguo hizi niseme kwamba ni hususan ni nguo za Kiislamu. Unakuta Waislamu wengi ndio wanaweza kuvaa nguo za aina hii hapa na wanakuwa wamependeza sana katika muonekano wao. Tukiendea na vazi letu hilo hapo ni zuri, la smart sana na lina muonekano mzuri, lakini skirt na blouse kama hivyo tunavyoona hapo, blue and white imeweza kuonekana ikiwa na mvuto sana. Tukiendea na vazi hilo hapo lina muonekano mzuri na wa kupendeza sana. Nguo ya wedding imeweza kupendeza sana. Nguo zingine za red kama hizo ni nzuri na zinavutia sana. Mimi wapendwa wangu sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane katika next video. Bye bye, muwe na wakati mwema.